Karibu sana katika channel ya Mr. Tinga Tinga. Leo nimekuletea listi ya majina ya watoto wa kike ambayo yanapatikana katika Biblia au katika dini ya Kikristo kwa ujumla. Miongoni mwa majina haya tutaanza na jina la Daniela. Endapo utapata mtoto wa kike na utamwita Daniela, hili itakuwa imemaanisha wema, na wapo wengi wanaotafsiri pia kwamba Daniela inamaanisha wema wa Mungu. Lakini pia tuna jina la Michelle. Hili ni miongoni mwa majina maarufu sana duniani kwa sasa, ikitokana na sababu kwamba mke wa Obama anaitwa Michelle. Jina hili linamaanisha Mungu halinganishwi. Lakini pia tuna Samala. Samala, jina hili linamaanisha ulinzi wa Bwana. Lakini pia tuna Maria Jose. Maria Jose inamaanisha Mungu atatoa. Lakini pia tuna Tamara. Tamara hili linamaanisha mti wa mtende, ni mti unaotoa linamaanisha mti ule uotao jangwani na unatoa matunda ya tende. Lakini pia tuna jina la Sara, ambapo kwa baadhi pia ya Biblia zenye Kiswahili fulani imeandikwa Sarai. Hii ni inamaanisha binti mfalme. Hawa ni miongoni mwa majina ambayo yanatumika kwa wale mabinti wenye hadhi ya juu kabisa. Utaona kwamba Sara ni miongoni mwa wanawake waliobarikiwa katika Biblia, ameishi zaidi ya miaka 900. Lakini pia tuna jina la Dara. Dara inamaanisha lulu ya hekima. Lakini pia tuna Abigail. Abigail inamaanisha furaha ya baba. Lakini pia ukipata mtoto wa kike ukamwita Suri, hii itamaanisha malkia. Lakini pia unaweza ukamwita Hadasa. Hadasa ni jina la Malkia Esther. Yule Malkia Esther kabla hajafika katika nchi ya Wamedi na Wajemi alikuwa anaitwa Hadasa. Hilo ndio jina lake huko Yerusalemu, la Malkia Esther. Na jina Hadasa linamaanisha mti unaochanua. Lakini pia kuna jina la Hefziba. Hefziba lenyewe linamaanisha furaha iliyo ndani. Lakini pia tuna Ida. Bethaida yenyewe inamaanisha mtu mwenye huruma au mwanamke mwenye huruma. Lakini pia tuna Vika. Vika inamaanisha maisha au kiongozi anayeongoza. Lakini pia tuna Arithbes. Arithbes yenyewe inamaanisha Mungu amesaidia. Tuna pia jina la Sahili. Sahili ni jina ambalo linakaribiana maana sawa na Sarai, ambapo au Sara ni majina tu ambayo yanapatikana katika jamii tofauti tofauti. Yaani tunaweza kusema jina moja linatokea kwenye Kiebrania, lingine linatokea katika Kilatini, Sarai na Sara, alafu pia na Sahili. Haya majina yote matatu yanaendana na yote yanamaanisha binti wa kifalme. Lakini pia tuna Zila. Zila inamaanisha kimvuli changu. Lakini pia tuna Maria. Maria inamaanisha aswa na mashaka. Utakumbuka ni miongoni mwa majina maarufu sana haya. Lakini pia tuna Anias. Anias ni mtu mwenye huruma. Lakini pia tuna Judith, mtu mwenye kusifiwa. Lakini pia tuna Ada. Ada ni mwanamke mzuri. Lakini pia tuna Bela. Bela inamaanisha mwangaza. Kama utapata mtoto wa kike utamuita Lisa. Lisa inamaanisha kujitakasa. Lakini pia tuna Carmen. Carmen hii inamaanisha shamba la Mungu, shamba lile ambalo Mungu hutumia kulilima mwenyewe. Lakini pia tuna Zemira. Zemira inamaanisha wimbo. Lakini pia tuna Nazaria. Nazaria ni watu ambao wameonekana kujiamini sana kutokea kwenye Biblia, jina hili linaelezwa hivyo, lakini yenyewe inamaanisha taji. Kwa hivyo Nazaria, ukimkuta mtu anaitwa Naza au Nazaria, ni wasichana wanaojiamini sana, lakini jina hili humaanisha taji ile ya kuvikwa. Pia tuna Iriel. Iriel, lakini tunatofautiana katika kuisoma, wengine wanasema Ariel. Ariel yenyewe inamaanisha Mungu nuru yangu. Pia tuna Eva. Eva inamaanisha mwenye uzima au mtoa maisha. Utakumbuka hili ni jina la mke wa Adam. Lakini pia tuna Joana. Joana inamaanisha mwaminifu. Pia tuna Elena. Elena inamaanisha kung'aa. Tuna Paula. Paula inamaanisha mnyenyekevu. Lakini tuna Dorothea. Lakini wengine wanasema Dorothea. Dorothea, zawadi kutoka kwa Mungu. Elisa. Elisa inamaanisha mwenye ahadi ya Mungu. Lakini pia tuna Amal ambayo inamaanisha tumaini. Na tuna Nazri. Nazri inamaanisha mwanamke mzuri. Hii utaona inafanana, jina hili utaona linafanana kimaana na Ada. Ni kwamba jina moja linatoka kwenye Lugha nyingine na hili linatoka kwenye lugha nyingine. Lakini pia tuna Laila. Laila inamaanisha uzuri wa kuonekana kwa macho, au tunaweza kusema katika Biblia ukiingia jina hili linaelezwa kama ni mwanamke mzuri mwenye nywele nyeusi zinazong'aa katika giza, anaitwa Laila. Lakini pia tuna Gabriela, hii inamaanisha shujaa wa Mungu. Tuna Carolina, mwanamke jasiri na ambaye yuko huru. Jina hili lina maana sawa na jina la Charles. Carolina, mwanamke jasiri na ambaye yuko huru. Lakini tuna Adalia ambayo yenyewe inamaanisha kwamba Mungu kimbilio langu. Tuna Adriel ambayo inamaanisha kusanyiko la Mungu. Tuna Leora ambayo inamaanisha nuru au mwangaza. Tuna Adira ambayo inamaanisha mtu mwenye nguvu. Lakini pia tuna Ariel. Hizi Ariel inaweza ikafanana na Ariel. Ariel yenyewe ina A na Ariel ina I. Ariel yenyewe inamaanisha simba wa Mungu, hii yenye A. Ile ambayo ina I, ile Ariel yenye I inamaanisha Mungu nuru yangu, lakini Ariel yenye A yenyewe huwa inamaanisha simba wa Mungu. Lakini pia tuna Athalia ambayo inamaanisha Bwana ametukuka. Lakini pia tuna Bethel ambayo inamaanisha nyumba ya Mungu. Tuna Bathsheba binti wa kiapo. Tuna Beula ambayo ni bibi harusi. Lakini pia tuna Chana au wengine wanaita Shana. Hii inamaanisha Mungu amenipendelea, Mungu amenipendelea. Lakini pia tuna Eden, mahali pa kufurahia. Tuna Elizabeth. Elizabeth hii ni ile ile ya Elizabeth, tofauti tu nyingine inatoka kwenye lugha hii. Ukienda kwa Waitaliano na namna yao, ukienda Ulaya kuna namna yao, ukirudi kwa Waebrania kuna namna yao. Kwa hivyo katika Biblia pia jina Elizabeth kuna mahali limeandikwa kama Elizabeth. Hii inamaanisha ahadi ya Mungu. Lakini pia tuna Glory ambayo inamaanisha utukufu wa Mungu. Tuna Jacqueline ambayo inamaanisha Mungu akulinde. Tuna Beauty. Beauty inamaanisha mtu mzuri wa moyo na muonekano pia, beauty. Lakini pia tuna Azael. Azael inamaanisha mtu aliyeumbwa na Mungu. Lakini pia tuna Rahel ambayo inamaanisha mwanakondoo. Tuna Samila ambayo inamaanisha upepo mwanana. Lakini pia namba 56 tuna Veronica ambayo inamaanisha ushindi. Tuna Sofia ambayo inamaanisha mtu mwelevu au mwenye akili. Lakini pia tuna Angelica. Hili ni lile jina lenye maana sawa na angel. Angelica inamaanisha malaika au mwenye kufanana na malaika. Lakini pia tuna Athalia ambayo inamaanisha mwanamke bora. Lakini pia tuna Eda au wengine wana kwa kirefu inaitwa Eda Gued, wachache wengine wanaita Eda. Eda inamaanisha mcha Mungu. Agnes inamaanisha aso hatia. Lakini pia tuna Adelaida ambayo inamaanisha mwanamke mzuri. Tuna Isabel ambayo inamaanisha ahadi ya Bwana. Tuna Abigail ambayo inamaanisha furaha ya baba. Lakini pia tuna Esther, endapo utapata mtoto na utamuita Esther, inamaanisha nyota angavu. Lakini pia tuna Immaculata. Immaculata hii inamaanisha mtakatifu. Pia tuna jina la Diana ambayo inamaanisha mcha Mungu, au pia wengine wanaita Diana. Ni jina maarufu sana, ikiwemo miongoni mwa princess au watu katika familia ya kifalme. Aliwahi kuwa maarufu sana katika familia ya kifalme ya Britain pale. Ndiye mama wa mfalme anayetarajiwa kuchukua kiti baada ya King Philip huyu aliyepo saizi kutoka. Lakini pia tuna Damaris, hii inamaanisha tabasamu, Damaris. Lakini pia tuna Dara, hii inamaanisha mwenye hekima. Tuna Helena ambayo inamaanisha zawadi ya Mungu. Tuna Mikaela ambayo inamaanisha Mungu hana upendeleo. Lakini pia tuna Abija, hii inamaanisha Mungu ni baba yangu. Tuna Abigail ambayo inamaanisha chanzo cha furaha au mbeba furaha. Hii inapatikana katika Samuel, katika kitabu cha Samuel. Lakini pia tuna Ada ambayo inamaanisha utukufu. Tuna Adriel ambayo inamaanisha mtumishi wa Mungu. Tuna Bethany ambayo inamaanisha nyumba ya utukufu. Lakini pia tuna Hii Bethany ni sawa na Bethel, ndio hii Bethany. Lakini pia tuna Trilia ambayo inamaanisha mtumishi wa Mungu anayemwabudu Mungu. Lakini pia tuna Eunice. Eunice inamaanisha mshindi. Lakini pia tuna Faith ambayo inamaanisha imani. Tuna Hope ambayo inamaanisha tumaini. Pia tuna Jemima. Jemima inamaanisha tuna mnyama mdogo dia yule. Nadhani kwa Kiswahili anaitwa, hii kwa Kiswahili inamaanisha njiwa. Ni aina mojawapo ya njiwa ambaye huwa anatumika sana kuonyesha alama ya amani. Jemima, njiwa wa amani. Lakini pia tuna Lydia inamaanisha mwanamke mzuri. Tuna Mercy inamaanisha mwanamke mwenye huruma. Lakini pia tuna Myra, hii inamaanisha mji mtakatifu miongoni mwa miji katika Biblia. Lakini pia tuna Neria. Hii Neria inamaanisha Mungu taa yangu. Lakini pia tuna Oprah. Oprah inamaanisha a fawn kwa Kiingereza. Kwa Kiswahili tunasema kurungu mdogo. Kuna wale wanyama anaitwa deer, anafanana kama paa au anafanana kama swala, ila ni mzuri, ana vimapambo fulani katika ngozi yake. Kwa hivyo ni Oprah. Watoto ni jina moja maarufu sana na lina watu maarufu sana. Lakini pia tuna Penina. Penina ni kito cha samani. Lakini pia tuna majina mengine ambayo ni Salome, hii inamaanisha amani. Lakini pia tuna jina la Sharon ambayo inamaanisha uwanda mwanana. Lakini pia tuna Tamara, hii inamaanisha mti wenye matunda. Lakini pia tuna Vashti. Hii Vashti inamaanisha mwanamke mzuri. Vashti ukisoma katika kitabu cha Esther utagundua ndiye aliyekuwa malkia kabla ya Esther. Huyu anaitwa Vashti. Lakini pia tuna Zubeda, hii inamaanisha zawadi, zawadi ya Mungu. Lakini pia tuna ni kukaribishe kusubscribe, kulike na kushare kama bado hujafanya hivyo, kwa sababu hiyo ndio namna pekee ambayo inaweza kuonyesha.